Harakati za Bongo.
Mtazamaji wa Harakati za Bongo kupitia HZB Sports, leo katika ukurasa wa michezo kupitia Harakati za Bongo na kuletea mpya kutoka kwa Haji Manara, msemaji wa Wekundu Msimbazi Simba, ambapo leo ulipigwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Wekundu Msimbazi Simba na timu ya Kagera Sugar kutoka Kagera, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Kaitaba Stadium, mchezo ambao ulikuwa ni wa viporo au kiporo ambacho Simba walianza kukikata cha kwanza ikiwa wameshatolewa katika michuano mikubwa ya Afrika ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe Englebert. Jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge Tanzania nzima. Ninakuletea hiki ambacho nimekukusanya katika ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara mara baada ya kupoteza mchezo huo Kagera Sugar kwa kushinda magoli 2-1 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haji katika ukurasa wake wa Instagram anasema, neno kutoka dawati la msemaji wa mabingwa, tumefungwa kwa sababu hatukucheza vizuri, hususan kipindi cha kwanza Kagera walikuwa bora uwanjani kutuzidi, na hii ndiyo football. Waamuzi walichezesha vyema na sasa tunajipanga kwa game zinazokuja. Muhimu wachezaji na benchi letu la ufundi wajue hiyo ni indications kwao. Ligi hii sio laini laini, wapambane kuturejeshea ubingwa wetu. Tukutane Mwanza, kiporo cha ndizi kimechacha na kimewekwa sukari akikulika. Hayo ni maneno kutoka kwa msemaji wa Wekundu Msimbazi Simba Haji Sunday Manara akiweza kudondosha maneno yake hayo katika ukurasa wake wa Instagram. Kama unavyojua Haji Manara wa haishiwi maneno, ameweza kushare na wadau wake hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Mara baada sasa ya Kagera Sugar kushinda mchezo huo, walikuwa katika hali mbaya ambao walikuwa katika nafasi ya 17 wakiwa na alama 36 wakiwa na michezo 32 na magoli ya kufungwa 8, ambapo nafasi ya 20 ilikuwa inashikwa na African Lyon wakiwa na pointi 22 michezo 33, huku Biashara United nao wakiwa nafasi mbaya wakiwa katika nafasi ya 19 wakicheza michezo 31 wakiwa na alama 34. Ruvu Shooting ya Masau Wile nafasi ya 18 wakiwa na michezo 33 wakiwa na magoli ya kufungwa 11 na alama 36. Mara baada ya Kagera Sugar kushinda mchezo wao dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wanatoka nafasi ya 17 mpaka nafasi ya 13 ambapo ilikuwa inashikiliwa na Stand United chama la wana na kuwa na alama 39. Tunaona mambo sio mazuri sana katika ushukaji wa ligi, na ukija kuangalia timu kama African Lyon, Biashara United, Ruvu Shooting, Kagera Sugar, Mbao FC, Alliance School na Mwadui FC, Stand United chama la wana, JKT Tanzania, Ndanda FC pamoja na Singida United, Mbeya City, Coastal Union kutoka Tanga, wote wapo katika nafasi mbaya, bila kusahau Tanzania Prisons, KMC, wote wakiwa katika nafasi ya kushuka daraja. Hii ni maajabu sana, kuanzia nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 19, kila mtu ana nafasi ya kuweza kushuka daraja, ikiwa bado michezo imebaki. Baadhi ya timu imebakiza michezo mitano, huku wengine wakibakiza michezo 6, wengine wakibakiza michezo 7, na kuweza kuangalia kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Mpaka sasa hivi Kagera Sugar yeye ana michezo 6 mkononi, ina maana kama akishinda alikuwa na alama 9, amepunguza mchezo mmoja dhidi ya Simba na bakiza na michezo, inakuwa jumla michezo 33, kitoa hapo inakuwa michezo mitano. Katika michezo mitano kama atashinda basi ataweza kusogea katika alama nzuri au nafasi nzuri na kuweza kujinasua kushuka ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo bado mambo ni mazito, huku Yanga yeye bado akishika nafasi ya kwanza ikiwa na alama 74, nafasi ya pili ikishikwa na Azam FC alama 66. Simba Wekundu Msimbazi mara baada ya kupoteza mchezo leo wanakuwa na michezo 24 wakiwa na alama 60, huku Yanga wao wakiwa na michezo 32, Azam FC wakiwa na michezo 31. Huo ndio msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Utamu bado unaendelea. Wekundu Msimbazi Simba watashuka katika dimba CCM Kirumba siku Jumanne kucheza na timu ya Alliance School kutoka kule Mwanza. Wakimaliza mchezo huo siku ya Alhamis watacheza na KMC, ambapo mchezo utakuwa wa kuvuta ni kuvute. Mchezo huo utawakutanisha watoto wote wa mjini. Ikumbuke Wekundu wa Msimbazi Simba wanatokea katika mitaa ya Msimbazi, lakini Watoto KMC wanatokea mitaa ya Kinondoni. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu na michezo itakuwa mgumu, ambapo watacheza siku ya Alhamisi siku ya tarehe 25, lakini na Alliance watacheza siku ya tarehe 23. Mara baada ya hapo tarehe 27 wataenda kucheza na Biashara United ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Tarehe 30 watacheza na JKT Tanzania ambapo itakuwa siku Jumanne katika dimba la Jamhuri Morogoro. Tarehe 3 mwezi wa 5 watacheza na Mbeya City katika dimba la Sokoine kule Mbeya. Kili tarehe 5 watacheza na Tanzania Prisons hapo hapo. Ina maana wataweka kambi wiki nzima katika ardhi ya Mbeya, lakini pia kambi ya wiki nzima wataiweka katika ardhi ya Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Mimi jina langu naitwa Amani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Nimekuletea hicho tu ambacho nimekukusanya katika update ya Instagram, ambapo Haji Manara aliweza kupostivu na kuweza kushare na mashabiki wake akisema kwamba bado nafasi nao kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Endelea kutazama Harakati za Bongo kupitia HZB Sports. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kupitia Instagram, Harakati za Bongo kupitia Twitter, Harakati za Bongo, lakini pia kupitia Facebook Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo.
Yo.